Okay, hivi sasa hebu tuende katika taarifa nyingine ambapo mshikadau wa soka kutoka kule Mombasa Tawfiq Balala yeye ametangaza rasmi ya kwamba anaingia moja kwa moja katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa FKF kitakachofanyika mwaka ujao. Tawfiq Balala hivi sasa anamiliki klabu cha Mombasa Elite ambao anasema lengo lake kubwa ni kufikisha kile klabu katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, na amesema atakuwa rasmi, ameshajitangaza rasmi atashiriki katika uchaguzi. Sasa hebu tuje, nataka tumsikize Tawfiq. Nataka tumsikize Tawfiq Balala moja kwa moja kama tutampata katika laini zetu za simu. Atuambie labda na ajenda gani na taarifa hizi amethibitisha yeye mwenyewe, na je, yuko tayari, ana ndoto yake ni ipi, azimio lake katika kandanda hapa nchini Kenya? Manake ameniambia mambo mingi kabla hapo hata kutangaza hii azma yake. Acha tuangalie kama tutampata kupitia kwa simu laini yetu. Ochachi, ingia upande ule wa pili pia utuambie jamaa wanasema. Tawfiq Balala nimempata moja kwa moja kupitia laini yetu ya simu. Naam, asalamu alaikum bwana Tawfiq, unanipata vizuri?
Nakupata. Alaikum salam Ahmed, nakupata vizuri sana.
Haya, nakupigia moja kwa moja katika laini zetu za simu kutoka TV47 hapa jijini Nairobi, na hii ni baada ya taarifa leo katika vyombo vya habari katika mitandao tofauti ya kwamba Tawfiq Balala, mshikadau, mwanaharakati wa soka kutoka kule Mombasa, anayemiliki pia klabu ya soka inayoshiriki katika ligi ya daraja, ametangaza rasmi kwamba amejiingiza katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa FKF hapa nchini Kenya. Kwanza kabisa, hebu tuambie, thibitisha taarifa hii, upo ndani?
Niko ndani.
Naam.
Niko ndani na niko ndani lakini hatujui uchaguzi itakuwa lini mpaka sasa. Lakini tunatarajia kwamba itakuwa mwaka ujao.
Itakuwa mwaka ujao.
Tunatarajia hivyo.
Naam. Sawa sawa. Basi nitataka tuzungumze mawili matatu kama umeshathibitisha kwamba upo ndani lakini uchaguzi haujajulikana utafanyika lini. Kwanza kabisa kumekuwepo na kila anayejitokeza kwamba anataka kushiriki katika uchaguzi huu ana msukumo mmoja ya kwamba tunataka uchaguzi uwe wa uhuru, uwe wa haki na uwe wa uwazi, kila mtu apate nafasi ya kucompete. Wewe pia msimamo wako ni huo huo?
Kama hiyo ni msimamo wangu, kwa sababu lazima kitu yote ambaye ni uchaguzi lazima iwe wazi ili pia wananchi waridhike na uamuzi.
Ndio. Haya, sasa kakangu Tawfiq, wewe kama mshikadau, kuna wale wanakufahamu na kuna wale ambao leo wanakusikia pia. Hebu waambie kwa nini wewe pia una fit katika wadhifa huu? Una harakati gani kule Mombasa katika football?
Mimi sijahusika na siasa ya mpira kabisa. Na lakini sipendelei vile ambaye naona mpira yetu
Inaongozwa.
Vile inaongozwa na vile inazoroteka, kwa sababu mpira imezoroteka sasa zaidi ya miaka 30 hapa Kenya, na wenzetu na jirani wetu mpira wao unapanda, na kwa sababu ya hivyo mimi nimekuja na ideology mpya. Na ideology yangu ni kwamba lazima tuanze kila kitu kutoka awali, yani we start from scratch. Ile umuhimu ni ligi yetu lazima iwe marketable, because if you have a marketable product you can market it. Sasa ligi yetu ni ngumu sana sisi kuiuza kwa wafadhili, kwa sababu ligi yetu sana inashirikishwa na makampuni ambayo ndio wao ndio wanaendesha hizo ligi. Mimi ningependelea ligi yetu iwe community based, ligi yetu iwe regional. Kama teams kama Gor Mahia na AFC Leopards ni timu ambayo zina wafuasi wengi, na sasa umeona juzi Shabana walipoingia kwenye Premier League wamekuja na mashabiki wengi sana. Kama angekuwa timu zote zina mashabiki wengi, ligi yetu itakuwa iko daraja juu sana katika Afrika.
Ndio. Na je, ni jambo gani linalofanya kwamba baadhi ya vilabu vyetu havina mashabiki wengi ama ligi yetu kuu nchini Kenya haina wafuasi wingi vile kama tunavyoangalia ligi za mashinani?
Kwa sababu ligi yetu ni ligi ya makampuni. Makampuni hawana mashabiki. Na mashabiki ndio wanaleta sponsorship, kwa sababu sponsorship wanatafuta wananchi, mass following na macho ambayo zitaangalia zile product ambayo wata advertise kwenye majezi za ma teams. Utaona kwamba zile budget ya marketing Kenya Ni zaidi ya 60 billion spent on advertising in Kenya. Kwa nini hiyo pesa, a small percentage, kama tunaweza ku attract in sponsorship kwa kujaza ma stadium zetu, nafikiri itakuwa ligi kubwa kuliko ligi yote Afrika.
Okay, haya, mwisho kabisa, najua hivi sasa wewe pia ni founder, una timu yako kule Mombasa. Nilipoiacha mara mwisho ilikuwa ndio inaanza kufanya vizuri katika ligi za daraja. Hebu nielezee sasa hivi mumefikia wapi?
Hiyo timu ambaye unaizungumzia si timu ambaye mimi ni mfadhili wa timu kadhaa ambaye ziko grassroots na hizi teams, na moja yao ni hiyo ambayo inaitwa Mvita Youngsters ambaye nilichukua kama project yangu ya kujaribu zile vitu ambaye mimi na ideology zangu ambaye mimi naizungumza nimejaribu kuimplement kwa hiyo team kama laboratory kuona kwamba all this theoretical theory ambayo mimi nazungumza in reality practical itawezekana, na kweli imewezekana. I think your team mpaka leo ina the biggest fan following in the entire Mombasa, na yote kwa sababu hiyo team ni zile vitu ambayo mimi naizungumza. Kwa hivyo the team belongs to our people, a community, or area. And that's what we should look at that at national level, kwamba every team must represent a region, kwa sababu sisi wa Kenya sana tunafuatilia, tuko sana aligned to our region, si kama Europe. Europe sana watu wana identify na zile cities ambayo wanaishi, so utaona Liverpool, Manchester, Madrid, Barcelona ina following kubwa, lakini sisi Kenya we are a bit peculiar in our habits. Sisi tunafuatilia zile region ambayo tunatoka, na the proof ambaye imetuonyesha ni katika ile ligi ya skuli ambaye imeisha this year. Umeona zile school zilikuwa zina represent provinces zao ama region zao, na ile patronage ambayo imepata ni kubwa hata kuliko Premier League yetu ya Kenya.
Sawa sawa. Kwa mengi zaidi kakangu Tawfiq Balala tutatafutana, alafu ndo tuzungumze kwa urefu ikiwa watazamaji pia watapata kukuona, lakini shukran sana kwa muda wako na nakutakia kila la kheri.
Asante sana, asante sana.
Sawa sawa, asante. Huyo ni Tawfiq Balala. Yeye pia ni mwanaharakati wa mchezo wa soka kutoka kule mkoa wa Pwani, anasaidiana na vilabu kadhaa vya mashinani. Pia ana timu yake ambao anafanya nayo kazi karibu, inaitwa Mvita All Stars, Mvita Stars ambao anafanya nayo kazi. Ametangaza azma yake akisema ana ideolojia zake ambazo anaona zitaboresha soka letu, litatoa thamani kwa wachezaji na vilabu. Kwa hivyo tutapata muda wakati mwingine tuzidi kumsikia manifesto zake. Uchaguzi ule unategemewa kufanyika mwaka ujao, uchaguzi wa FKF, uongozi wa urais hapa nchini Kenya.